Ni msanii ambaye jina lake lilijulikana kabla ya muziki wake.
Yap. Mati, unatuaminisha uongo, mimi sikubaliani na
Paparazzi. Siwaaminishi, ni hivi, kama una simu hata sasa hivi mbele ya kipindi, piga simu kwa Michelle Kayembe ambaye alikuwa ndio CEO.
Ah, yule si mshikaji wako?
Kwani mshikaji wangu ndo atasema uongo?
Ah, sasa ushikaji anaweza kukuangusha, Mati.
Haya, mtu anipigie simu sasa hivi aniulize kuhusu wewe, alafu mimi nidanganye sababu ni rafiki yangu tuone.
Wewe unaweza ukanikuvriri.
Hey. Kukukuvira uongo mimi.
Ukasema karibu kwa mara nyingine tena. Tunakubaliana kwamba uongo huwa unakuwa unapenya kwa haraka, lakini ukweli unauma na ukweli unapita hadi kwenye moto. Naitwa Samba Khan OG. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare, then ukacomment. Lakini nishakwambia kwenye sehemu ya kucomment, hakikisha unavyo drop comment yako unatuambia unatufuatilia ukiwa wapi, kwa sababu tupo worldwide. Hii ni MWK TV. Karibu kwenye Ukweli Uko Hapa, ndio kipindi chetu kinavyoitwa leo. Na siku ya leo tunataka kujua ukweli kutoka kwa mmoja kati ya wadau wakubwa wa industry yetu. Ni kijana mwenzetu na ni kijana ambaye kwa njia moja ama nyingine anakuwa na mchango wake kwenye industry yetu. Anajulikana kwa jina la Mati Amisi. Karibu sana, karibu sana. Kama kawa.
Safi sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Habari za masiku?
Ah, siku ni salama.
Bila shaka ndo mara kwanza unafika hapa mjengoni.
Yes, mara ya kwanza MWK.
Yeah, karibu sana.
Asante.
Mati, kuna kitu ambacho mimi huwa nikikutana na watu wanakuwa na ukakasi kujibu. Unaweza kumwambia mtu tuambie tarehe yako ya kuzaliwa. Anaweza kuambia tu nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, basi. Mwaka unakuwa na ukakasi. Na hisi wewe ni mtu ambaye unajiamini sana, unaweza ukatuambia umezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi na ulikuwa mwaka gani?
Nimezaliwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 1992.
Kwa hesabu za haraka haraka kama miaka 31 hivi tunaenda kukimbizana nayo.
Tusihesabiliane siku ya kuishi.
Sawa. Na umezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa Uvira.
Hapa Uvira.
Yeah.
Wewe ni kabila gani, Mati? Kwa sababu watu wanakuwa na ukakasi kabisa.
Cha muhimu hapo kuongea ni kwamba mimi ni Mkongomani, kabila haina nafasi.
Unahisi ukitaja kabila lako utakuwa unafanya nini au utakuwa unajipunguzia nini?
Sitaki tu kwamba mtu ajue hakuna ni judge kutokana na kabila ambayo mimi niko nayo. Kwa hiyo nahitaji tu ajue kwamba mimi ni Mkongomani, inatosha.
Sawa sawa. Hatuna mashaka juu ya elimu. Tunaamini kabisa kwa umesoma, lakini tutaka tujue ulisomea wapi kwanza chekechea, maybe shule la msingi mpaka sekondari mpaka university?
Shule ya msingi mpaka sekondari hapa pa Uvira.
Hapo Uvira. Na ilikuwa shule gani ya msingi?
Yeah. Ah, mimi nilihama sana ujue. Yaani wazazi walikuwa wanatafuta sehemu ambapo kuna bei chini. Ile bei nafuu ile.
Sawa sawa.
Eh, ndio ananipeleka. Kwa hiyo nilihama sana.
Sawa sawa.
Nisomea Peziwa, nisomea Sefa. Hiyo shule bana tulikuwa tunaenda na Vigoda, Kasonga kwa masomo eh.
Kasonga. Oh my God.
Nimesomea Kuwepe Adeo, nimesomea Kubutole mpaka kumaliza kupata cheti cha primary ilikuwa ni Hekima.
Yeah.
Na hapo nikasoma sekondari pia darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu nikamia de la Paix.
Hekima. Hapo ilikuwa wapi? Hapo sekondari ilikuwa wapi?
Hekima hapa pa Uvira, NCT Hekima.
Ya kwanza na ya pili.
Yeah.
Sawa.
Nikaenda de la Paix nikafanya darasa la tatu sekondari troisième. Baada ya hapo nikahama pia nikaenda tena Kuilila kuanzia darasa la nne ya sekondari mpaka kupata cheti cha diploma.
Ya, cha diploma, sawa sawa.
Yeah. Na baada ya hapo nikajiunga na chuo kikuu ambao nifanya nursing Eastern Uvira hapa.
Yep. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikapata grad na baada ya hapo nikaenda kujiendeleza sasa masomo yangu Goma ambako nifanya gestion des institutions de santé ya santé publique na ndio nikapata licence.
Sawa sawa. Hivi kipindi unasoma ulikuwa mwanafunzi wa aina gani? Ulikuwa buriki, ulikuwa intelligent, ulikuwa doué, ulikuwa surdoué?
Eh, bwana ujue kwanza watu ambao nisoma nao wananijua vizuri.
Sawa sawa.
Eh? Sio mwanafunzi ambaye nasema kwamba nilikuwa genius sana, hapana. Lakini nilikuwa mwanafunzi ambaye nilikuwa na akili. Ina maana kwamba ukipanga ile group za kufanya homework, mtu anakuwa anajua kwamba niko na mwamba.
Ulikuwa na akili. Oh yeah.
Kupitia ujamaa utatusua. Alafu kitu ambacho watu hawajui ni kwamba mimi wakati nasoma darasa la tano kwenye kozi ya mathematics niliwahi kupiga alama kwa kuperiod 21 sur 20.
Tutatusua.
Afu watu walijiuliza, unajua yeah.
Hii imekaaje hii?
Watu wanajiuliza inakuwaje mtu unapiga 21 sur 20 mathematics? Mimi kwanza kwa mathematics nilikuwa vizuri sana. Nilikuwa na professor wangu anaitwa Kabumbe.
Sawa sawa.
Nilikuwa vizuri sana mathematics. Sasa alikuwa na zile anaweka exercise, yani ukiweza unapewa plus D. Unaona ile?
Sawa sawa, ya pia.
Sasa akanipiga kwanza plus D ya periode hiyo. Alafu kwa kutumika nikapiga 19 sur 20.
Ata.
Ina maana nikafikisha 21 sur 20.
Mafuriko kabisa.
Ikabidi niachie kwanza 19 ile D akaiweka kwa sehemu nyingine.
Sawa sawa. Hii imekaa vizuri sana. Okay. Umetoka kwenye familia ya aina gani? Familia ya kimaskini, familia ya kitajiri au familia ya kati kwa kati ya kupinga njaa?
Familia yangu siwezi kuita kimaskini, lakini familia ya kupigana njaa, tunapata chakula nini. Baba alikuwa ni mvuvi, pesher, afu mama mkulima, vitu kama hivyo.
Sawa.
Ni familia ambayo maisha sio mazuri, lakini maisha ya kawaida yale.
Na yanaenda.
Unakula, hautalala njaa, lakini unakula kila siku, lakini labda unakula mara moja, mara nyingi ndio mara moja kwa siku.
Sawa sawa. Watoto wa mjini tunasema hatulali njaa tunachelewa kula.
Yes. Hiyo inawezekana.
Sawa sawa. Mzee anaitwa nani?
Mzee anaitwa Amis Kirumba.
Oh yeah.
Yeah.
Na mama?
Victorine Kimanuka.
Sawa sawa. Mati Hamisi ndo jina lako kamili hata kwenye vyeti vyako au ni jina ya entertainment?
Jina yangu kamili kwenye vyeti ni Matendo Amisi Bitoz.
Matendo Hamisi. Sawa sawa.
Ninapoongea Bitoz nadhani watu wanajua ni kwamba ni yule mtu ambaye ana mishauo, hata akivaa nini anaonyesha kama mshauo fulani hivi ya.
Sawa sawa.
Lakini nilipoanza sasa kukua nikasema inabidi nijipe lile jina la tatu. Ndio nikalipa jina ya Mati. Kwa hiyo nikawa Mati Hamisi.
Mati.
Mati maana yake ni kwamba zawadi toka kwa Mungu. Nadhani watu wa industry ya Uvira wanajua kwamba kweli mimi ni zawadi toka kwa Mungu.
Oh yeah, hatuwezi kupingana nalo hilo. Na umeoa au bado ni bachelor?
Nimeoa na miaka 3 na miezi 5 sasa kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Yeah.
Sawa sawa. Tumekufahamu kidogo. Kuna kitu ambacho kiliwahi kunisurprise. So mimi tu, hata na baadhi ya wadau kwenye industry. Kuna kipindi fulani ambacho ni mkurugenzi wa vijana ambaye ni Chako Changu aliwezaga kutoa shahada kwa baadhi ya vijana ambao wamechangia maendeleo ndani ya miaka 4 ya mji wetu.
Yeah.
Baada ya pale ukawa una posti kwamba mimi ndo nilikuwa kwanza kuposti mziki wa Uvira kwenye mitandao, mimi hivi na hivi. Baadhi ya watu na wasanii wakakuona kama una roho mbaya. Kwa kuwa yeye hajapewa ndo ana posti posti ili tujue, au ile ilikuwa na maana gani Mati? Kwa sababu sikuelewa kwa nini asiridhiki, kwa sababu hata sisi wamoja tumepewa kama washikaji zake.
Mi kwanza nimeshukuru kile kitu kufanyika na nimefurahi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamewapa thamani yao kutokana na maendeleo ambayo ifanya ya muziki au aidha sekta tofauti tofauti kwenye mji wetu.
Tofauti tofauti ndio.
Lakini sasa kuna watu ambao unajua ile mtu umesha mfano hujapewa kitu, alafu mtu anakuja kukwambia, mbona wamekuonea? Mbona hichi kitu ingetakiwa upewe?
Na wewe upewe ya.
Sasa ile mimi kuandika sio kwamba nilikuwa na roho mbaya na wengine ambao wamepewa hivyo vitu. Lakini nilijiuliza swali, hivi kwa nini mimi hawakuniona kama kuna kitu na mimi nimechangia?
Ambacho nimekifundia.
Kwa hiyo kama binadamu tu ndio nikareact, nikaandika.
Ule ukareact vile. Haikuwa kwa ubaya.
Sikureact kwa mtu kwanza kwa sababu sikumtag mtu.
Sawa.
Nimeandika tu kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwa wa kwanza kuweka habari za wasanii mitandaoni.
Ndio.
Wengine ambao wamefuata wamekuwa inspired na mimi.
Na wewe ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi najivunia, japokuwa hawajanipa cheti, lakini mimi najua mchango wangu kwa sababu cheti ni karatasi, inaweza kaondoka.
Hawajanipa. Sawa sawa.
Lakini kile kitu ambacho wewe umekifanya kwa sababu ya industry kinabaki pale pale na historia inabaki, haiwezi kubadilika.
Kitaishi milele. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Uliwahi kumface Chako Changu kumwambia kiongozi, kwa nini mimi umenisahau kwenye hili jambo wakati na mimi nisha play part kubwa sana?
Hapana, sikumface sababu sikuona kwamba kuna makosa alifanya au kama amesahau, sababu ile kitu ili mtu akupe, kuna kitu ambacho mtu anajisikia huyu anastahili. Labda aliona kwamba mimi sijastahili kupewa, kwa hiyo siwezi kumfuata na kumface.
Sawa sawa. Mara papo kwa umeanzisha Paparazzi. Paparazzi ilileta changamoto sana kwenye industry. Vitu vilikuwa vinaenda viral, vitu vilikuwa vingi sana. Mara papo tena ukawa umeachana na Paparazzi. Kabla tujaenda viral, uliachana na Paparazzi kwa sababu baada ya kugundua target yako imeenda tofauti, malengo ambayo ulikuwa unategemea yamekuja negative, ndo kaamua kuachana na Paparazzi au vipi? Lengo kwanza la kuachana na Paparazzi.
Paparazzi wakati kwanza naianzisha nilikuwa na lengo ambalo niliweka. Ndio nilisema kwamba Uvira kuanzia miaka 2012 kulikuwa kuna habari ya msanii wote kwenye mtandao.
Kwenye mitandao ndio.
Nikasema kwa nini mtu kama mimi nisianze hichi kitu? Lengo ni kwamba nione siku moja habari za wasanii wa nyumbani zinakuwa zinapeperushiwa kwenye mitandao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaanzisha kile kitu. Nikaanza, ilikuwa vigumu mwanzo sababu kila msanii unamfuata akupe habari zake, unaonyesha kwamba yani hana time na wewe, yani kuna kama mtu kawaida, shabiki fulani tu hivi anajipendekeza.
Mwanzo ndio. Hana time na wewe. Anaona kama ni upuuzi, havimsaidii kitu. Ya.
Lakini baada ya siku nilivyoendelea, nashukuru Mungu wenyewe ndo alianza kuniface. Bwana nina hichi bwana nisaidie kunipost.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka kufika kuacha ni kwamba niliona kwamba lengo limetimilika.
Sawa sawa.
Wapo sasa watu wengi ambao wamefuata njia yangu na wameanza kuposti habari za wasanii, na unakuta kwamba habari za wasanii zinaenea sehemu zote.
Wanafanya, ndio.
Yaani mtu kama hata kama uko wapi, ngoma mpya ikitoka tayari umeshajua.
Utajua, ndio.
Kwa hiyo nikaona kwamba hii engo bana, malengo yameshatimia.
Kwa lengo lako ilikuwa ni kusambaza.
Habari za wasanii ziwe zinapeperushwa kwa wingi kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa sawa.
Baada ya kuona kwamba imetimia, nikasema niangalie ni wapi ambapo kuna pengo kwenye industry ambayo naweza nikawekeza tena nguvu na uwezo pia wa pesa ili niweze kuinua hichi kitu.
Kuna pengo, ndio.
Na ndio maana sasa hivi unakuta na kwa promoter.
Sawa sawa.
Ya, hiyo ndo kilituma na weka Paparazzi. Ila lengo la kuacha ni hiyo, ni kwamba kuona malengo yametimilika. Wapo wengi ambao wanafanya sasa hivi.
Sawa sawa. Mati, Paparazzi ndio imeharibu muziki wa Uvira. Kama ikuharibu ama kama ikuua, itakuwa imeshusha baadhi ya vitu kwenye muziki wetu. Hivi unakubaliana na hilo?
Sema siwezi kupingana na mtazamo wa kila mtu, kwa sababu kila mtu ana mdomo na uko wazi na anatakiwa kuongea kile ambacho yeye amekisikia. Lakini anatakiwa ajue kwanza Paparazzi negative point yake iko wapi na positive iko wapi. Imesaidia nini na imeharibu nini? Kwangu mimi haijaribu kitu chochote.
Kwako wewe.
Kwangu mimi sababu
Mimi naamini kama imeharibu kitu. Kwa hiyo nataka sasa hapa unishawishi kuwa haijaharibu.
hajaribu. Ngoja nikuonyeshe. Zamani kulikuwa kuna habari za wasanii wa Uvira kwenye mitandao.
Sawa.
Paparazzi kaleta habari za wasanii.
Ikaleta, sawa.
Imeharibu au imejenga?
Pale imejenga.
Safi. Zamani yani mziki ukipigwa kwenye radio inapita, mtu ambaye kusikia radio husikii popote. Lakini Paparazzi kila wiki ilikuwa inaposti nyimbo za wasanii ambazo zimetoka. Imeharibu, imejenga?
Hapo hata wasanii walikuwa wanafanya, sababu sasa hivi muziki upo kwenye social media ya YouTube.
Kuna msanii ambao hawamfahamu.
Kwa hiyo ulikuwa unasaidia.
Sikiliza sasa, msanii hawamfahamu, lakini watu wanafuatilia Paparazzi Uvira.
Sawa sawa.
Kwa yule msanii ambao wafahamu underground, tukimposti huku watu wanamfuatilia kwa sababu amepostiwa na Paparazzi ambao ilikuwa ni sehemu ambapo watu hata wa mbali walikuwa wanatafutia habari za wasanii za wa nyumbani kupitia ile page.
Sawa sawa.
Swali narudi tena, imeharibu kwa kuposti hivyo au imejenga?
Hapo hivyo kati kwa kati.
Haiwezi kuwa katika wakati. Yaani uwe wazi, imejenga au imeharibu?
Ngoja Kwa kwenye hilo, kwa sababu ulikuwa una post Facebook. Kuna watu saizi wasanii wana akaunti zao za YouTube ambako 24 hours ukienda utakutana na kazi yake.
So Facebook tu na Instagram. Okay.
Sawa. Tukupe.
Watu wangapi Uvira wanafuatilia YouTube?
Hayo statistics sijawahi kuifuatilia.
Ni wadogo sana kuliko Facebook. Facebook inaongoza duniani kutumiwa na watu wengi.
Of course wako wengi. Wako wengi, ndio.
Kwa hiyo ukiweka Facebook unachukua watu wengi wanajua ile habari tofauti na YouTube.
Sawa. Twende.
Narudi tena pale, imejenga, imebomoa.
Imejenga.
Basi vitu viwili hivyo. Tunaachana na hiyo. Kwenye entertainment kuna ile vitu ambavyo unaweza ukafanya ikazungusha jina. Unaelewa? Alafu kwenye entertainment hapo hapo kuna kitu ambacho unaweza akafanya kitu kwa sababu ya kunyoosha. Mfano, msanii ambaye unakutana mjia kwamba unasikia kwamba huyu bwana ameiba cha mtu. Kwako hichi kitu kinakujenga au unasikia kama kinakubomoa?
Ni kitu kibaya.
Kibaya. Mtu atakayeleta kitu au mbinu ya kumbadilisha yule msanii kwenye ile tabia, atakuwa amejenga au amebomoa?
Atakuwa amejenga.
Na moja ya kazi ya Paparazzi ni hiyo.
Ndio.
Msanii amefanya hivi, ameiba, eba ni msanii fulani ameiba. Sababu Paparazzi kazi yake, kama ukiingia hata kwenye dictionary, kamusi, utakuta inaandika kwamba ni mtu ambaye anatakiwa afuatie maisha binafsi ya mtu. Kwa hiyo tunapopost kitu ambacho ni cha binafsi sana, sio kwamba tumevuka mipaka, bali ndio kazi yetu.
Lakini ushawahi kukutana na watu ambao wanakuambia kwamba Paparazzi imechangia kushusha hadhi ya muziki? Ushawahi kukutana nao?
Na kwa watu ambao hawana uelewa na kitu ambacho nakifanya, lazima aseme hivyo.
Sasa.
Lakini akiwa na uelewa wa kujua kwamba Paparazzi anatakiwa afanye nini na afanye nini, anajua kwamba huyu bwana yuko sawa.
Asilimia kubwa Paparazzi ilikuwa na posti vitu ambavyo viko negative. Yaani kwa haraka haraka tunaweza tukakuta asilimia 80 ilikuwa ni negative ya wasanii, 20 inakuwa ya positive.
Nope.
Huo ni utafiti ambao mimi nimeufanya mimi binafsi.
Ulifanya utafiti vibaya. Paparazzi ilianza tokea mwaka 2013. Sawa. Tumekuja kuanza kupost negative ni mwaka 2016.
16.
Yeah. Mpaka sasa. Sawa.
Lakini Paparazzi ilikuwa umaarufu 2019 kuendelea ndio ulikuwa wa moto. Yaani kuanzia 2019, 20, 21 ndo chemistry ilipata.
Ulikuwa kabla hata yafika huko, huku nyuma ilikuwa inafuatiwa na watu, japo wapo wengi, sababu kitu ndio, sababu kitu kinapozidi kufanya kazi na ndio kinavyozidi kupata watu ambao wanaifuatilia.
Ulikuwa unatumia hilo jina la Paparazzi. Sasa.
Unaona? Kwa hiyo kile kitu tulikuwa tunakifanya, tunaposti kibaya kama kizuri, Lakini ni kulengo la kupromote muziki.
Sawa sawa.
Wapo wasanii ambao waliwafahamu kutokana na vitu ambavyo walikuwa wanavifanya vibaya, ndio watu wengine wakapata intention ya kuwafuatilia. Kwa mtu ambaye anaelewa entertainment, anakuwa anaelewa hichi kitu kinavyotembea.
Sawa sawa. Mimi nakuelewa vizuri.
Yeah. Kwa hiyo Paparazzi haijaua wala haijachangia kwa chochote mziki kushuka.
Sawa sawa.
Ila Paparazzi kuacha kufanya kazi ambayo ilikuwa inaifanya, mziki umekosa chachu. Sababu sasa hivi unakuta mziki umepoa sana. Hamna ile kwamba kuna amshamsha ya hiki na hiki na hiki na hiki, hamna matukio. Na unakuta Paparazzi ilikuwa ni sehemu pekee, media pekee ambayo ilikuwa inatafuta habari kwa ndani.
Sawa sawa.
Hebu niambie, tokea huko umewahi kuona wapi au page gani imefanya interview na mama yake ya msanii?
Peji sijawahi kuona peji.
Hujawahi kuona. Lakini Paparazzi ilikuwa inafanya hivyo.
Ulifanya na wazazi wangapi?
Paparazzi ilifanya na wazazi karibia tatu. Kama sahau, mama yake ya Ashilian tulimfanyia interview, baba yake na King Knife tulimfanyia interview. Anjibia tukufika kwa mama yake sababu tulimkosa kitu tulifanya na mpenzi wake.
Sawa.
Lakini ukiangalia tofauti na hiyo, hakuna page nyingine yoyote ambayo ishawahi kwenda kuface watu wengine tofauti na msanii kwa sababu ya interview.
Sawa. Hapo hapo. Paparazzi ilikuwa inawaaminisha watu vitu ambavyo ni ukweli. Hicho ni kitu kizuri ambacho ilikuwa inafanya. Lakini kuna baadhi ya watu waliona kama haukuwa muda sahihi wa Paparazzi kufanya vile. Mfano ulio hai. Kuna muda ambako Paparazzi alikuwa anaenda kwenye show, kitu kama hicho, anaposti saizi ni saa 10, ukumbi bado ni mtupu. Saizi ni saa 12, ukumbi bado ni mtupu. Can you imagine mtu ambaye yuko nyumbani alikuwa anataka kuja kule, anatoka bafuni anakuja anakutana na ile posti. Kumbe saizi saa 12 mtu hajawa ukumbini. Mimi nikafanya nini? Ngoja nisubiri subiri. Mwisho wa siku tunapata fiasco. Huoni kama ulikuwa unachangia kupata fiasco kwenye show zetu?
Unajua kitu kimoja ni kwamba shabiki ambaye anataka kwenda sehemu hawezi kuzuilia kwamba umepost sasa hivi kwamba saa 12 watu hawajaingia. Hiyo itakuwa ni shabiki maandazi. Lakini pia ukiangalia kwenye hiyo hiyo sehemu ambayo umeongelea, inawafunza wasanii kitu. Msanii kama unaandaa event yako, pambana, fanya kazi ili ujue kwamba event naifanya watu waje kuona vitu vipya, watu wawe na zile shamra shamra za kuja kwenye event yangu. Huwezi kusema mtu msanii ni superstar alafu ufikishe saa 12 umeanza show saa 8 akuja mtu, ndugu yangu. Hapo umeenda vibaya.
Lakini si ulikuwa unachangia kuambia watu msije bwana, bado watu hawajaja.
Umeenda vibaya. No. We, umesema mwenyewe pale kwamba unasema saa 12 hakujawa mtu, lakini hakujasema kwamba saa 12 watu msije. Umeelewa hicho kitu?
Ndio ile unajua ile iko haiko direct.
Kwanza shabiki mzuri. Msanii wangu nafika sasa hivi hajaja. Inatakiwa tu mimi niende.
Wanaweza wakaja watano, wanaweza wakaja
Inatakiwa niende sababu tusipate hii aibu. Huo ndio ushabiki sasa.
Wanaweza wakaja. Kwa hiyo wewe ulikuwa unachangia pale, yani hapo hapo. Wewe hapo ulikuwa unachangia kufanya nini? Ulikuwa unawahimiza watu njooni au ulikuwa unawahimiza watu msije bwana, huku hakuna watu?
Hapana, nilikuwa nahimiza msanii kwamba kunapokuwa na event inatakiwa livalie njuga, ufanye kazi ipasavyo, upromoti ipasavyo.
Sawa. Lakini huku watu hawawezi wakaja kwa sababu kuna watu walikuwa hawaji kwa sababu ya kuona hapajawa na watu. Hiyo ni hulka ambayo tuko nayo Uvira. Siwezi kwenda mimi ndo niwe wa kwanza bwana. Na Paparazzi ashapost kwa kuna watu watano saizi, mimi ndo niko sita. Mimi nataka niende ukumbi ushaja. Kwa hiyo ulikuwa unachangia mati watu kwenda kutokwenda kwenye event.
Twende hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna vitu ambavyo mtu anaweza kukifanya, sio kwamba alikifanya ili atukane mtu.
Sawa sawa.
Amekifanya ili amnyooshe mtu, ili amtengeneze, kwa sababu siku nyingine afanye kitu akiwa seriously. Unaona? Kwa hiyo kuna kitu ambacho watu wanafanya.
Sawa sawa.
Unaposti mziki bana, mziki ya fulani bado na view fulani ni view ndogo sana. Kwa hiyo unaambia mtu asiendi kuview ile mziki.
Hapana.
Kwa hiyo unaambia kwamba ni shabiki wa kweli, afanye nguvu ili view ipande, na kama ana hela mfukoni nalipia watu watatu watu wanne, twende tukaujaze.
Ndio. Aende au
Ndio ushabiki.
Malalamiko mengine, Paparazzi ilikuwa na waaminisha mashabiki kwa wasanii wetu ni watu wa kawaida.
Ilikuwa nawaaminisha mashabiki.
Kivipi? Kuna muda ulikuwa unaposti, Paparazzi inaposti msanii fulani anatembea kwa mguu, tulimkuta anapauka anajaa vumbi. Kwa msanii kama alikuwa na ile, alikuwa anamuona kama the big star, unajua zile. Kumbe anatembea kwa mguu. Hajawahi maybe kukutana naye kwa mguu. Si unajua zile.
Okay.
Hajawahi kukutana naye, hajawahi kumuona akiwa na lile vumbi. Lakini wewe unapost, Na huyo ndo nilikuwa nasema nikikutana naye nitapiga naye picha na wavumbi, mimi siwezi kupiga naye picha. Sasa mpaka sasa hizi mimi nishakutana na wasanii wanasema ah, sasa hizi inakuwa ni ngumu kukutana na shabiki anaomba picha na wewe. Kwa hiyo ulikuwa unawaaminisha watu kwa wasanii wetu sio watu wa ajabu sana, ni watu wa kawaida yani, sio unawashubukia sana.
Unajua bwana, kuna kitu kwenye entertainment watu hawajaelewa.
Sawa sawa.
Msanii ni brands kama wanavyosema. Na brands inakuwa kadri ya siku unavyozidi kuichukulia we mwenyewe mmiliki wa brand yako. Unajua msanii kama msanii, kuna vitu vya kujitengenezea. Kuna vitu ta Diamond kwenye mashow za South Africa kule walikuwa wanajilipia nauli wenyewe wanaenda kuperform. Lakini huku shabiki mbwembwe hatari. Jamaa kaalikwa na Wasauzi yule, ameshakuwa mbali yule.
Kaupiga mwingi.
Unaona? Kwa anajitengenezea brands. Sasa msanii, hebu imagine wasanii wakubwa tunao hapa.
Ndio.
Msanii anapiga mguu kuanzia asubuhi hadi jioni. Mguu. Sasa kwa unafikiri anapotembea yeye hakuna mashabiki? Si wapo? Si wanamuona?
Wapo ndio.
Alichoongea uongo paparazzi ni kipi? Kwa hiyo kama wewe hautaki hivyo vitu, inatakiwa wewe kwanza ujitengeneze.
Unajua?
Hivi paparazzi akiniona atanipost. Nifanye nini ili nisipostiwe? Ndio naanza kulinda brands.
Unalinda brand.
Na ndio sasa hapo ndipo paparazzi inapotafuta mabadiliko ya tabia ya wasanii.
Inabidi Sawa. Hivi
Ndio maana tunakuwa tunapost zile behavior za wasanii ambazo kwetu tunaona ni mbaya, kwa sababu wabadilike.
Matu kuna sawa, kuna msanii aliwahi kununua gari kwa ajili ya paparazzi. Ah bana, ashanitukana sana, natembea kwa miguu na nunua gari.
Kuna msanii ashawahi kubadilisha viatu kwa sababu ya paparazzi, hiyo haipingiki.
Kuna msanii ashawahi kununua. Nani?
King Nef mfano.
No, ilikuwa ni muda wake tu wa kubadili viatu.
Hapana.
Kipi ambacho kinakufanya tuamini?
Hata sasa hivi nikikutana na King Nef unajua anachoniambia?
Ah, bati.
Ndugu yangu ulinisaidia sana. Baada ya kupost ile viatu vyangu nilivyokuwa sibadilishi kiatu, ndio nilipata viatu. Management ilifikiria sasa kuninunulia viatu na ilinunulia pair 5.
Sasa.
Unaelewa hicho kitu?
Kuna msanii ambaye aliwahi kutoboa kwa ajili ya paparazzi.
Kutoboa wapo wengi.
Kama nani?
Naanza Sharila Sharmant ni
Charlie la Charmante. Yap.
msanii ambaye jina lake lilijulikana kabla ya muziki wake.
Ah, Mati unatuaminisha uongo.
Paparazzi.
Mimi sikubaliani na.
Siwaaminishi, ni hivi kama una simu hata sasa hivi mbele ya kipindi, piga simu kwa Michelle Kayembe ambaye alikuwa ndio CEO.
Ah, yule si mshikaji wako?
Kwani mshikaji wangu atasema uongo?
Ah, sasa ushikaji anaanza kukuangusha Mati.
Haya, mtu anipigie simu sasa hivi aniulize kuhusu wewe, alafu mimi nidanganye sababu ni rafiki yangu tuone.
Wewe unaweza ukanikuvrir.
Hey. Kukukuvira uongo mimi?
Ukasema yule ndo.
Mimi nikuvira uongo mimi? Asifanyagi hicho kitu.
Sawa, Charlie la Charmante.
Hamna. Sharila Sharmant. Nimempromote, Paparazzi imempromote.
Yuko wapi?
Yuko Burundi.
Na yupo kwenye scene sasa hivi.
Yupo kwenye scene gani?
Na kwanza ndio msanii ambaye hakuwahi hata kuproduce show.
Akuproduce show, lakini watu
Ni msanii ambaye hakuwa na vibe lile ambalo tuna
walimfahamu. Aliingiaje mjini?
unajua kuna tofauti, ngoja.
Aliingiaje mjini?
Sisi tunataka zile brand. Tunazungumzia brand.
Brand yaje?
Na yule alikuwa na vitu vingi vingi alikuwa anavifanya. Yani msanii alikuwa anapata sijui festival za alikuwa ni nani yule?
Gani? Festival nyingi? Festival gani? Festival gani?
Anaitwa nani? Yule mshikaji wako Amani, sijui Imani.
Mshikaji wangu yupi?
Amani Festival.
Amani Festival ni ya Pelelo, CGD.
Pelelo yapo ya Pelelo akaperform pale, nasikia mambo yakaenda sivyo ndivyo. Kwa alikuwa na vitu vyake alikuwa anavifanya vinaenda.
Ile unajua, sikia nikwambie, kwenye ile festival ya Pelelo walikuwepo wasanii wengi. Hata JB alikuwepo. Wewe ulisikia jina la JB likazunguka mjini siku hiyo wakati anafanya festival?
Sawa.
Hapana.
Kwa hiyo
Sharila Sharmant nilianza kumpromote kabla hajafika Uvira.
no, watu walikuwa wanasema siku ile walisema kwa alipuyanga sana, alishindwa kwenda vizuri na
Hiyo mimi sio tatizo yangu. Mimi tatizo ni kupromote, ndio swali ambalo umeniuliza. Nilimpromote, watu walimjua Sharila Sharmant kabla wajue nyimbo yake.
Kwa wewe ndio ulimtoa Shari, Kiswahili kizuri tu uambie watu. Mimi ndo nimemtoa Charlie la Charmante.
Sisemi kwamba nilimtoa Charlie, lakini nina mchango mkubwa katika kujulisha jina la Charlie kwenye industry ya Uvira.
Sawa, msanii mwingine
Msanii mwingine kwa sasa hivi HA Karim.
HA Karimu ndio.
Sisemi kwamba mimi tu ndo nilimpromote, lakini na watu wengine, lakini nguvu ya paparazzi ilikuwepo.
No, HA alikuwa kwenye LP Talent, HA.
Na tusiache, siwezi Happy Talent na paparazzi ni vitu viwili tofauti ndugu yangu.
Aya sana.
Happy Talent ni nyingine, paparazzi nyingine.
LP Talent ndio iliplay part kubwa.
Sio pati kubwa.
Si tulimjua, mimi nilimjua HA kwa sababu ya LP Talent.
Sikia nikwambie. Ulimjua sababu ya Happy Talent, sababu alitoa nyimbo, akatoa nyimbo.
Baada ya kushinda ile audition, then LP Talent ikambeba beba mpaka hapa alipofikia.
Wewe ulikuwa wa karibu sababu wewe ni mtangazaji na kila kitu unajulishwa. Lakini kutokana na promotion aliyoipata Paparazzi Uvira ilituma mpaka watu wengine walimfahamu.
Kwa hiyo sawa, hapo naelewa. LP Talent ni wewe ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye LP Talent.
Yeah.
Na wewe ulikuwa unaendesha paparazzi.
Ndio.
Kwa hiyo ulimbeba kwa sababu ni wa kwako.
Sikumbeba sababu ya Happy Talent.
Tukienda kwa Charlie la Charmante, Michelle ni mshikaji wako.
Sikiliza. Na wewe pia ni mshikaji wangu.
Michelle yupo sawa, hata mimi nikimleta msanii unaweza ukambeba. Kwa sababu mimi ni mshikaji wako, sawa.
Promotion? Ndio, nasikatai. Na ukasema Paparazzi ilimbeba.
Kwa hiyo Charlie la Charmante vile vile, Ni mtu wa Michelle, Michelle ni mtu wa LP Talent.
Wa Michelle, okay? Yeah.
Kwa issue ilikuwa ni ya kwenu, yani ilikuwa ni
Lakini so mimi na warafiki wengi na kila mtu ambaye yuko kwenye industry ya muziki ambaye na wasanii ambao nawajua ni rafiki zangu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo usiseme Michelle tu, wapo wengi.
Tunazungumza kwa watu ambao uliwataja uliwatoa. Tunakuja kuona kama kuna kaushikaji kalikuwa pale ndani Mati.
Wapo wengi. Mimi wapo wengi, mimi nisihesabu tu hao. Wapo wengi. Wapo wengi sababu wewe unapotoa muziki, mimi naichukua naiposti, ni support kubwa.
Sawa.
Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo na mimi nimechangia katika maendeleo yako na kutoka kwako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio yule tu.
Lakini wasanii bado wanatembea kwa miguu na walikuwa wanawasema.
Unaona tatizo ni nini? Mimi sikusema kwamba msanii lazima anunue gari. Ni kwa sababu msanii alinde brand.
Alinde brand aje, asitembee, nishampigia simu bwana njoni kwa hapo, njoo chukua kale 5,000. Asije Mati na maisha yetu tunayajua.
No, mfano unamuita msanii njoo chukua ka 5,000, eh? Sawa bro, mimi nakutumia mtu aje kuchukua, utakataa? Utakataa kumpa huyo mtu?
Nitampa.
Sasa lakini kwa nini ajisumbue yeye atoke anavaa ndala kwao mpaka sehemu ambayo wewe upo? Alafu vumbi imeshamjaa kwenye miguu.
Sasa si hana wa kumtuma Mati.
Shabiki anamuona.
Hana wa kumtuma.
Unaona? No, wapo, kwani si watengeneze? Hana washikaji? Wapo, lakini anataka yeye mwenyewe afanye kila kitu na ni kitu ambacho hakiwezekani. Umaarufu unakuja na brands.
Sawa.
Jilindie, jiheshimu, tukuheshimu.
Umesema kuwa sasa hivi hakuna amsha kwenye mziki.
Ndio.
Kwa hiyo nini ambayo ina miss? Kule kuwaongelea vibaya wasanii?
Sio kuongelea vibaya tu, japo kuongelea
Kwa sababu umesema kuwa, ngoja, umesema kuwa kuna peji ambazo sasa hizi zimeiga mfano na ukaona hata hapa nikiacha fresh kwa sababu kuna wengine wanafanya.
wanatangaza habari za wasanii.
Kwani wao hawafanyi ulivyokuwa unafanya?
Lengo sio kufanya nilivyokuwa nafanya mimi. Lengo ni wapeperushe habari za wasanii. Kwa kuwa wanaipeperusha habari za wasanii, hiyo ni vizuri.
Sasa.
Na kitu kingine, kitu ambacho kina miss kwenye muziki ni ile vitu ya entertainment. Kuna vitu natakiwa tu kutengeneza. Sema tuko mashabiki hawataki kujua kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu inatakiwa kutengeneza.
Sawa. Naelewa.
Na ndio kitu ambacho nasema kwamba hivi vitu vina miss. Alafu wasanii wetu kitu kimoja, wanafanya kitu alafu wanashindwa kutengeneza mazingira. Yaani mtu anatoa tu muziki, ameamka tu asubuhi ametoa.
Ameamka ndio ana upload hapo.
Sasa huo muziki unatakiwa uende wapi? Kwa kuna mazingira, kuna zile strategy ambazo unatakiwa uzitengeneze wewe, mbinu ili kuposti muziki.
Wewe kama wewe ndio.
Lakini vile vitu havipo.
Havipo.
Unakuta kwamba kuanzia management za wasanii wengi hawana elimu ya entertainment. Kuanzia msanii mwenyewe anakuwa hana elimu ya entertainment. Kwa hiyo inakuwa ni kwenda kwenda tu, kitu ambacho kinanyima ladha sana yetu.
Kwenda kwenda. Kwa hiyo tutegemea unaweza kurudi kwenye Paparazzi kwa sababu vile vitu si vimemisi.
Hapana, kama nilivyokuambia, lengo la Paparazzi ilikuwa ni kupromote muziki na kutangaza habari za wasanii kwenye mitandao. Na sasa hivi ni kitu ambacho kinafanyika.
Sawa. Lakini
Kwa hiyo mimi siwezi kurudi huko. Nipo na kaba engo lingine ambayo natakiwa nilifanye vizuri ili nilete hela.
engo nyingine. Vizuri. Sawa sawa.
Yeah.
Uliwahi kukutana na wasanii ambao walikuwa wanakuataki kipindi kwa Paparazzi? Bwana, kwa sababu ulivyoacha Paparazzi watu wengi tulianza kutranslate kuwa ameogopa vitisho. Unaweza kwa confirm wakati ulikuwa Paparazzi kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanakuattack?
Hakuna msanii ambaye alikuwa ananiataka. Kwanza mimi ni mtu ambaye anasema nilikuwa na bahati na wasanii wa Uvira ni wakarimu sana. Mambo yote ambayo nilikuwa na posti, hakuna hata siku moja mtu alinishika shati.
Ile ya Sadi Baba ilikuwa mbaya, ile ulipostigi kinywa wazi ile ilikuwa mbaya ile.
Yeah, hakuwahi kunishika shati, lakini alichosema tu, bana Mati, sitaki uniposti mimi kwa mazuri au kwa mabaya. Na mimi nilimsikia kama lengo ni kumpromote yeye, afu yeye anakataa. Kwa nini mposti?
Dennis alikuwa anapiga kelele sana.
Na nimeacha.
Dennis alikuwa anapiga kelele akikuletea habari, ngoja akikuletea habari nzuri huwezi kuposti.
Dennis hamna siku. Mabaya.
Mbaya ndo unaposti. Aliwahi kusema hivi.
Afu umuulize sasa kwenye hizo habari mbaya ambazo anazisema. Akiingia kwenye show akifanya vizuri na post.
Ulikuwa unaposti kabisa anadondoka na vijiji nakumbuka.
Sikiliza, Akipiga tuseme nini? Akifanya vizuri kwenye nyimbo na post. Dennis amefanya vizuri. Unaona kitu?
Kuna ile yeye mwenyewe anakuambia bro nisaidie kuposti hii.
Kuna vitu ambavyo ni vya ujinga. Mimi siwezi nikaposti. Mfano, aliweza kunifuata inbox akaniambia Mati.
Kwa Dennis alikuwa kuletea vya ujinga.
Kuna kimoja ni cha ujinga ambacho nataka kusema sasa hivi.
Sawa.
Aniletea Mati. Akanitumia picha fulani hivi, alikuwa amevaa suti, amevaa shati nyeupe, amefunga nywele hapa. Sijui unaona ile suti yake ilikuwa na kinyangara fulani hapa.
Yap.
Ni post kwamba mimi ndio msanii mzuri sana kuzidi wasanii wote. Hapo anaanza hivyo na hata salamu bado. Hata salamu bado hapo. Ni post kwamba mimi ndio msanii mzuri kuzidi wasanii wote.
Hata salamu hamna.
Hamna. Na check sawa bwana. Kama hichi kitu anataka kutengeneza status, kwa nini asiniambie afu anishirikishe nimwambie tunapanga vipi?
Tukae chini tunaipanga vipi hapo?
Nikamwambia bro, kwa sababu mimi ukiniambia kitu ambacho mimi akikaa vizuri kwenye kitu nakwambia hichi kitu siwezi kufanya.
Ulikuwa sawa sawa.
Na nikamwambia hichi kitu siwezi kufanya. Kuna kipindi pia aliniface yeye mwenyewe.
Haya bwana. Lakini haukubali kama Dennis ni handsome. Sasa kwamba uposti kwa yeye ni handsome boy, ukakataa.
Uhandsome wake, uhandsome wake mimi sikatai, lakini mimi siwezi kuamka asubuhi.
Kwa umempika kwa sio handsome.
Ile paparazzi ilikuwa ni kitu ambacho Kwangu ni kazi.
Sawa.
Sasa wewe huwezi kuniletea vitu ambavyo wewe unataka mimi nifanye. Mimi nafanya kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa.
Sawa.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni kwa upande wa kutengeneza status, ningemuelewa kwamba huyu yuko kwenye kazi na hii ni promotion.
Sawa.
Eh bana, ngoja tunapanga hivi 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 hivi, ngoja nifanye.
Kuna kitu kingine gani ambacho alikuleteaga ambacho ukaona ni kia kipuzi?
Dennis aliwahi kuniletea, alinirushia inbox picha, sijui kwa kwenye hoteli Burundi. Bro, hapa kanatumia gharama sijui ya dola 70 hivi.
Posti.
Posti bana. Unaona ile?
Ukaangalia 70 hapa kweli?
Mimi nikaona video. Sasa nilikuwa kwenye mambo na kuna kipindi message inaweza kaingia kwa WhatsApp ukasikiliza, alafu usema baadaye nitamjibu sababu hapa niko kwenye watu.
Niko kwenye watu ndio.
Sijakaa vizuri dakika 2. Bro, unaona? Haujaposti na nilikwambia uposti.
Hatari.
Sema huyu amenilipa au hichi kitu naifanya kwa hiari.
Sawa sawa.
Nikamwambia bana, unatakiwa uwe na jinsi ya kuapproach mtu. Kwa nataka kufanyia kazi, njoo kwa heshima. Dennis ni mdogo kwangu mimi. Kwa kuna muda heshima inatakiwa ifuate mkondo wake.
Ifuate, ndio.
Bro, fanya hivi, fanya hivi, nisaidie hivi, nisaidie. Nafanya.
Ah, lakini si ni maisha ambayo umejichagulia.
Sio ni maisha nimejichagulia.
Kwa hiyo ulikuwa unatafuta tena heshima Mati, pale unatafuta heshima tena.
Hebu kwenye kila kazi kuna heshima ndugu yangu. Hivi wewe kuna mtu anaweza kufanyia, anakuambia umfanyie kitu ambacho hakitokujengea wewe heshima na ukakifanya hata kama ni kazi yako.
Kama itamuingizia yeye.
Na kutumia picha mfano wa msanii yuko uchi. Samba posti bwana, itanisaidia watu waniongelee. Unaposti?
Ah, hivyo vitu haviruhusiwi hata na serikali.
Bro, shida sio serikali. Nikwambie, unaweza ukaposti ile picha na ukaweka kinyota hapa ikamfunika utupu wake. Serikali itakufuata kwa nini? Hamna. Posti sasa tuone.
Okay, tumalizie na sasa upo kwenye character nyingine ya ambayo ni promoter. Ni kitu ambacho kwanza mimi mwenyewe nimekupa big up sana, ni kitu kizuri na umechagua angle nzuri ambayo tulikuwa na uhaba kwenye industry.
Asante.
Mpaka sasa hivi unakuwa unakutana na changamoto gani na unafikia wapi?
Kama unavyojua kwamba mji wetu wa Uvira kuna mapungufu mengi sana, hasa upande wa kuandaa matukio tofauti tofauti, na unakuta vile vile sponsors hawako sawa. Kwa unaweza kuandaa kitu ukakuta akwambia, eh bana, fanya hichi kitu, mimi nitachangia kitu fulani. Kikawaida inatokea mnapatana, anatoa hela, mnaandika mkataba, kitu kinaenda.
Sasa.
Lakini inakuwa tu ile ya mdomo, fanya mimi nitakupa hivi.
Fanya nitakupa hivi.
Unafanya mwisho wa siku kile kitu akiji, hutaenda kumdai, hakuna makubaliano.
Akiji. Hakuna makubaliano yoyote yale.
Unaona hicho kitu. Kwa hiyo kitu inakuwa kinakuwa kinakuwa. Alafu na kuna wasanii ambao hawajajielewa. Imagine umekaa na msanii, mmeongea naye. Eh bana, kuja kwenye tukio utanilipa hela uta. Sawa bana, hiyo hela mimi nitatoa. Na okay, fresh fresh. Tunaenda. Kuna baadhi ya mtu ambaye hata karatasi tuliandikiana. Sasa inapofika siku ya tukio, amefika, mwenzake anambia mimi nimelipwa pesa fulani. Yeye anakuja bana, mimi si perform.
Kumbe umempa huyu zaidi yangu.
Sababu kumbe mmempa fulani hivi, mimi hivi, mimi si perform.
Oh yeah.
Ujinga.
Sawa sawa.
Wewe una biashara, umeongea biashara yako bei ni hivi. Hiyo bei yako kadhaa mimi nimekupa, nimenunua biashara yako.
Umepewa.
Alafu unafika kwa mtu biashara yake iko juu kidogo sababu yako, alafu unanirudishia, chukua pesa yako leo ulimnunulia sana hii.
Hiyo. Kwa hiyo ishawahi kukutokea hiyo. Kama
Mfano wakina Serajizo na wakina Elias kwenye Peace for All 2022 Nimemalizana nao vizuri, lakini baada sijui aliongea na nani.
Peace for all of yeah. 22 hapo.
Oh, umetupa pesa ndogo.
Fulani ulimpa hivi na hivi.
Mi siwezi kupanda kwa nani kuperform.
Mpaka uniongezee.
Mpaka niongeze sasa, wewe unasahau kwamba kila mtu alikuwa na makubaliano yake.
Nakumbuka hawakupanda. Hawakupanda stejini siku ile.
Hawakupanda na hawakuimba. Alafu na nilikuwa na karatasi.
Kuna hatua uliyoichukua, hatua yoyote ile ya kisheria?
Mimi ni mtu ambaye sitegemei sana sheria kuja kuniamulia mambo yangu. Kuna mambo mengine nikiona naona ngoja nipotezee, sababu kuna leo, kuna leo, kuna kesho.
Kwa sheria unapuuzia sheria Mati. Sheria imewekwa ili tusaidie.
Sheria itusaidii sisi, inajiingizia pesa wao wenyewe. Ndio maana unakuta zile parquet ziko pale mbele, uanze kitu toa hela. Unaandikiwa sijui ndio fungua dossier ili uone na sijui na uwe na nani na mwanasheria toa hela.
Mwanasheria uwe na
Mwisho wa siku wakija kuamua ni lazima mtafute tu mshindi, lazima. Yaani hamwezi toka draw, haipo hiyo. Eh bana, huyu hapa ndio sheria inatakiwa mlipe hivi. Na hapa mbele ya kutoka mnalipa sijui hivi. Kwa hiyo inatafuta hiyo pesa.
Tutegemee, tumalize, tutegemee Peace for All 2023 itafanyika au?
Peace for All 2023 itafanyika kwa hali yoyote. Itafanyika na itakuwa babu kubwa tofauti na ya mwanzo. Sababu Peace for All ya sasa hivi inshallah Mungu akisaidia itakuwa ni ndani ya Stade de l'Unité, uwanja wa mpira ndio itafanyika pale na itakuwa ni bure.
Asante sana. Uwanja yapo. Kiingilio itakuwa ni bure.
Bure. Yani watu wanaingia.
Hatua kubwa.
Na kitu ambacho kiko ni kwamba tunatumika na NGO, zile ma ONG ndio utatumika nazo, kwa hiyo watu wanakuja kuingia kupata burudani bure.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Na kutakuwa na mabadiliko kwa upande wa wasanii kwa sababu wanaleta janja janja, kwa kila kitu kinasainiwa kwa mwanasheria.
Oh yeah.
Unapewa chako, unasaini na mwanasheria contract.
Unasaini kwa sheria pale. Kwa ukileta janja janja.
Unawekwa ndani. So mimi tena Mati ndio amenifungisha, bali imekuwa Ni maandalizi ya Peace for All.
Sawa sawa. Eh bwana, show ni kubwa sana, huwezi amini. Mati Hamisi ameenda viral, amefunguka. Kama unavyojua show yetu inaitwa Ukweli Uko Hapa, na hapa ni sehemu pekee ambako unaweza kuongea ukweli wowote ule. Tuna wanafamilia hapa ambao wao ni watu ambao wanapenda na wenyewe kujua ukweli kutoka kwa watu wao, kuwajua kwa sababu wanakuwa wanawafahamu kutokana na mitandao ya kijamii na kadhalika. Tunaweza tukawapa nafasi nzuri sana. Na hisi mko tayari kwa maswali mawili.
Okay, mi naitwa Ibrahim na ni mpenzi wa mziki wa Uvira na mpenzi wa entertainment. Kwa hiyo nilikuwa na swali la kumuuliza kaka Mati Amis. Mati Amis tunamzoea sana kwenye entertainment, ni chronica na tulimzoea kama paparazzi, tukamzoea alikuwa anaendesha kipindi fulani cha entertainment, lakini sasa hivi ameenda katika engo nyingine, lakini tu ni engo ya kusupport entertainment na kuendeleza vipaji vya wasanii wetu. Sasa Brother Mati Amis, na swali moja, ni swali ambalo halituhusu sisi shabiki, lakini linawahusu au wasanii wadogo ambao wanakuja. Wapo wengi tu sana mtaani. Kipi ambacho unaweza kuwashauri ambacho umeona wewe, kwa sababu una muda mrefu kwenye entertainment, ambacho umeona kwa wasanii wakubwa waje kwa kasi, maana tunataka mziki wetu upande uanze kulipa, waje kwa kasi ili kwamba waweze kuwapiku hata hao wasanii ambao pengine wanapoa, na kutoa kama shauri tu kwao. Na nina swali nyingine, Na swali nyingine ni hili hapa kwamba nataka kumkumbusha Mati Hamisi kule alikotokea kule. Alituambia alivyoanza kusoma Skonga, na huko huko Skonga ndio nako kwenda huko Skonga. Na najua vijana wengi tukiwa Skonga ni lazima tutongoze. Ni lazima tutongoze. Hiyo ni lazima kabisa, haipingiki. Haipingiki. Na kama hujatongoza basi kuna ule mdada unamwangalia unasema da, huyu baba huyu, huyu mama huyu, huyu mama huyu angekuwa hata mke wangu. Wengine tuna ndoto tunasema ah, huyu ndio atakuwa kama mke wangu. Alafu zile ndoto zinakuwa zinakufa. Sasa nitaka kumuuliza kaka Mati, ni mdada gani ambaye ulimtongoza shuleni? Tunaweza kujua jina lake ama walikuwa wengi?
Okay. Kuhusu wasanii wadogo au underground ambao wanatoka chini watafanya nini ili wa maintain? Ni kitu ambacho kwanza waelewe kwamba mziki haihitaji tu kipaji kizuri. Inahitaji bidii, uwekezaji, ubunifu na promotion kwa kubwa. Kwa hiyo hivi vitu kama ukimaintain vizuri na heshima pia, ukiviheshimu vizuri utabaki kwenye status nzuri, na sio kwa lengo la kupikwa wao ambao wapo, lakini ni kufanya wewe kama wewe. Yaani unafanya, unapambana wewe kama wewe, labda unaweza kuwa na nyota kubwa sana kuliko hata hawa ambao wapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa tu kuheshimu hivyo vitu. Kwa hiyo vipaji peke yake havitoshi. Ndio unakuta watu wengi wanakuja kwa kipaji lakini anaishia njiani sababu kuna vitu vimemiss kwenye vitu vyake. Sijui kama hapo umenielewa. Kuhusu swala la pili, kuhusu kutongoza, ya vijana wengi tulianzia huko kutongoza, lakini hakuna siku moja nilimwangalia mwanamke nikasema kwa natamani awe mke wangu. Sababu mimi huwezi kuamini, mtu wa kwanza mimi kuface kwenye kichwa changu kwamba awe mke wangu na ndio mke wangu wa sasa. Ndio maana mara nyingi nasema kwamba sina ex. Nadhani ndio hivyo kwa kifupi, japokuwa tuliwahi kufanya mengine, lakini huo ndio ukweli. Yeah.
Sawa. Swali la kaka hapo.
Ya, kwa jina maarufu naitwa Deva au Trin. Nafurahi sana kumuona bro hapa Mr. Matias. Ya. Kwa kama gisi nilisikia juu ya na nani paparazzi, mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa wafuatilia sana paparazzi. Na nilikuwa nafuatilia sana ma posti za paparazzi, anaposti kuhusu msanii fulani. Ya, nataka muuliza swali moja hivi. Kwa nini ulikuwa unafuatilia sana wasanii wa music ila wafanya sinema wala sikuona hata posti zao? Kwa nini yani unajihusisha zaidi na wa music au unaacha wa wanani wa sinema? Ile tu nilikuwa napenda nijue kwa nini unafuatilia sana wa music ila wa sinema hawafuatilii sana au wasaidie kwa ile kwa promote.
Kuhusu wasanii waigizaji na wa kuimba ambao unasema wewe kwamba nilikuwa na promote sana wasanii wa kuimba kuliko waigizaji, hiyo sio kweli.
Waigizaji ya.
Sio kweli, labda ulikuwa tu sio mfuatiliaji mzuri. Samba hapa walikuwa na igizo lao, walikuwa wanafanya a lunch, niliweza kupromote, nilikuwa na post mara kadhaa. Abe Machaz pia nilikuwa na post mara kadhaa.
Hata nilipokuwa da.
Na hata hivyo sio tu kuposti, nilikuwa ninachangia kwenye maandalizi. Bana, kuna kitu naweza tukahitaji hichi na hichi, mimi nakifanya.
Kabisa.
Kwa mimi ni mtu ambaye na support tasnia nzima, sio kwamba ni muziki tu.
Tasnia nzima.
Kuna support tasnia zote. Naelewa hichi kitu. Ndio hivyo kaka mkubwa. Alafu kitu kingine, Ni kwamba matukio ya sinema na muziki haviko sawa sawa.
Haviko sawa.
Muziki ana matukio mengi tofauti na sinema. Ndio maana unakuta kwamba muziki unaweza kupost mara 10, sinema ukapost mara 2. Sababu muziki ni kila siku, lakini sinema sio hivyo ndugu yangu. Sijui kama utakuwa unanielewa kama mkubwa.
Naam, question yangu ingine ya kufuata kwenye niliuliza Bwana Matt, ya nitaulizia kuhusu ile kazi alikuwa anafanya, afu akaiacha akaelekea kwenye ingine kazi ile. Sasa ameweka mwingine mtu wa kuendeleza ile kazi au ametupilia mbali kwa kufuatia ile ingine yenye amepata, au ameweka mwingine mtu pale vile ili ile kazi ipande juu na endelee, ili wengine wajue ke Paparazzi bado inaendelea?
Swali lako la pili kuhusu Paparazzi, kwa nimemwachia mtu mwingine ya.
Kama umemwachia mtu mwingine.
Of course Paparazzi wakati mimi naacha nilisema kwamba siwezi kuliacha hivi hivi. Inabidi mtafute mtu ambaye ataendeleza ile kazi. Wapo wengi walinifuata kwamba waninunulie Paparazzi, nilikataa, nikasema kwamba hichi kitu nimekifanya kwa sababu ya jamii na nisikia niachie jamii. Nilimchukua mtu ambaye alikuwa ni Tony Kamba mbili, yeye anajua historia yote.
Yep.
Baada ya kufanya kazi alienda tofauti na gisi mimi nilikuwa napanga kazi kufanyika. Hatimaye kukatokea vya kutokea, tukaitwa polisi, tukaenda kule, issue ikamalizika.
Yep.
Nikasema no, kama kufikia hapa nakosa mtu ambaye atasimamia hichi kitu, ni bora itoke kwenye mfumo wa Paparazzi iende kwenye mfumo mwingine. Na ndio maana sasa hivi inakuwa tu ni page ambayo ina promote kazi, yani haingii ile kwa maisha binafsi ya watu.
Wako ina promoting.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa majina naita kwa jina ya Akil Francois, ninaishi hapa mji Uvira. Mbo, kuhusu kwa hii mambo yote tunapitikana hapo kwenye mji wetu, kuna vitu fulani fulani tunataka tuviendeleshe, kama hivyo wasanii waendelee wafikie mlengo ya kujulikana hata kwenye nchi jirani mpaka hivyo hivyo kuendelea mbele. Hii nani inatufikia, ilitufikia depuis zamani. Mbo unaposti wanamuziki wanapeperuka ndani ya miji wengine, hasa kwengine kuna wengine watu wadogo wadogo wanakuja ha? Sasa na sisi tunataka tusapotiwe kwa hiyo mambo. Hii vipi na sisi tutakuja namna gani ili vitu viendelee kama kawaida, jinsi unavyoposti wengine, na sisi tuendelee kama ipasavyo.
Bidii ambayo sisi tunaifanya kwa wasanii wadogo ni ile akitoa kazi tunaisupport, tunaiposti. Sababu unapopost kitu hujui nani atatizama, nani atatazama. Kupitia zile post, kama kazi yako ni nzuri, watu wakishaitazama hawataipuuzia, wataendelea kufuatia siku baada ya siku. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba una produce kitu ambacho ni kizuri. Ukifanya muziki mzuri, watu watatamani kukufuatilia na kujua nini ambacho utatoa baada ya hapo. Kwa hiyo siri kubwa ni kubakia kwenye msimamo, kwenye engo nzuri ya muziki, kufanya muziki mzuri na pia kubaki na collaboration nzuri na wale watu ambao wanafanya promotion. Hiyo itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa wale ambao bado wanatoka.
Naam, kwa majina naitwa Josue Baraka. Nilitaka kumuuliza kaka Mati hivi, ni msanii gani anayemkubali hapa Uvira?
Ni msanii gani ambaye nampenda sana Uvira? Kiukweli mimi nawapenda wasanii wote ambao wanafanya kazi nzuri. Ukifanya kazi nzuri siwezi kukupenda. Lakini wale ambao unajua kwamba huyu anafanya kazi nzuri na inaaminika kwa watu, wale ndio ambao mimi nawapenda. Mimi ni mpenzi wa muziki mzuri na sio mpenzi wa mtu binafsi.
Kwa majina naitwa Vianney Alexandre, naishi hapa mjini Uvira. Nitaka kumuuliza Kaka Mati, kwenye hiyo kazi yako ya paparazzi unalipiwa na wasanii wenyewe, unawaposti au una mtu ambaye anakuangaje?
Paparazzi nani alikuwa ananilipa? Ni wasanii au kuna sponsor fulani hivi ambaye alikuwa anasimamia mpango? Swali ni kwamba nilianza, kama nilivyosema, nilifanya binafsi kwa creativity zangu mimi. Kwa hiyo sikuwa na bosi wa kunilipa. Lakini baada ya kazi kwenda, wasanii kuona kwamba hichi kitu anachokifanya huyu brother kinafikia watu wengi na tunaweza tukahitaji promotion kupitia brother. Kuna ile kuposti ya ihari na kuposti leo, naweza nikaposti mwingine kesho, mwingine kesho yake, vitu kama hivyo. Sasa ukihitaji wewe ni kuposti kila siku. Unaona inakuwa kwa shorti. Naomba mimi uniposti kila siku. Hiyo inakuwa ni promotion. Pale wasanii walikuwa wanalipa. Nataka nifanyie promotion. Haya, promotion ya muda gani? Mfano, mwezi mmoja unaniposti kila wiki mara 5. Kuna bei yake. Lakini kama hawana sharti ya kupostiwa, Nimposti kwa hiari yangu ni bure kabisa.
Makofi kwa Mati, amejibu maswali yote vizuri sana, vizuri sana. Mati, tunakushukuru kwa muda wako na kipindi chetu kinaitwa Ukweli Uko Hapa, na tunaamini 100% kila ulichokiongea ni ukweli, na umepata nafasi nzuri ya kuzungumza na wapenzi wengine wa burudani ambao tunawaita mashabiki, ambao umewajibu maswali vizuri sana.
Asante sana. Yes. Yeah.
Bwana, kama kuna chochote kile ambacho unaweza kushare na fans ambao maybe watatufuatilia kupitia YouTube, unaweza kuwaambia nini katika hali ya kumaliza na wewe?
Katika hali ya kumalizana niseme kwamba mziki wa Uvira bado unahitaji mchango mkubwa sana. Inahitaji watu ambao watainvest kwenye mziki wetu ili tuweze kupata promotion nzuri sehemu ambapo mziki wetu haufiki. Na pia ningesema kwamba kuna vipaji vingi ambavyo viko nyuma na vinahitaji support. Kama mwezi wa 9 hapa tarehe 3 tutakuwa na event ya Help Talents ambayo ni ya kusupport vijana ambao walikatiza shule sababu ya kukosa uwezo wa kusoma.
Yep.
Na tutachukua vijana 14, tunafanya event ya kutafuta pesa ili tuwawezeshe kupitia vipaji vyao, tuwarudishe shule kupitia vipaji vyao, sababu kwenye mziki kama huna elimu kuna vitu vitamiss katika harakati zako. Kwa hiyo elimu ni bora katika kila talent.
Ndio.
Ndio maana tumewakusanya watu ambao wanafanya mziki wa gospel, watu wanafanya secular music, watu ambao wanafanya comedy, watu ambao wanafanya slam, watu ambao wana dance.
Comedy.
Kwa hiyo tunawawezesha wale vijana ili waweze kurudi shuleni. Kwa hiyo waigizaji hawapo.
Waigizaji sijawasikia na waigizaji wapo. Sasa.
Kwa hiyo tungehitaji watu wajitokeze na waweze kusupport vipaji virudi shuleni. Kwa hiyo hicho ni ombi kubwa, na kwa mziki wetu vile tunaomba wale ma sponsors wazidi kuinvest ili kuendeleza mziki wetu. Nadhani hiyo hapo itakuwa ni ya muhimu sana kwa upande wangu.
Asante sana Mati, asante sana kwa muda wako na mastori ambayo tumepiga ambayo yalikuwa ni nyomi sana nenda viral, na asante sana kwa wewe ambaye ushaga mwaga kuwa hii ndo channel yako pendwa ambayo ni must uifuatilie kwa sababu unakuwa unapata burudani la uhakika ambalo halina umbambamba.
Thanks.
Tulikuwa na wanafamilia hapa ambao wanapenda kujua ukweli kwa sababu inajulikana vema kuwa ukweli uko hapa hapa. Mimi ni Toga Samba Kani OG, lakini nishakwambia kuna maua ambayo nimeandaa special kwa ajili yako. Kwa wewe ambaye umesha subscribe unakuwa unawasambazia watu na unakuwa na drop comment yako, unakuwa na like. Kwa hiyo hakikisha maua yanakufikia very soon. Fanya unavyofanyaga basi. Kama umesha subscribe, waambie washikaji zako, ndugu jamaa na marafiki, majirani, na wenyewe waweze kusubscribe ili wasiwe na pitwa na chochote. Kwa sababu gani? Wanakuchosha kuwa na wahadisia kinachoendelea. Wanatakiwa subscribe wenyewe ili na wenyewe wanapata uhondo. Samba Kani OG, kaka wa taifa, tukutane kwa mara nyingine tena, alamsiki.